Part 2. Sasa dada anasema alipigwa sana. Mama yake akamwambia, wewe si ushakuwa mtu mzima, unajua mambo ya utu uzima, ulishabakwa, ina maana unawajua wanaume. Naomba utafute mwanaume uolewe. Nyumbani kwangu sikutaki. Sitaki, yani sikutaki nyumbani kwangu. Sasa huyu dada anasema, huyu mtoto sasa anasema kwao na huyu mama yake, yani huyu mama ni mkorofi. Unajua mkorofi? Hawamtaki kwao. Sio mama yake, sio dada zake wala kaka zake. Alafu ni yani wanasema uko wao sio ndugu wengi, wana ndugu sijui wengi hamna. Ni ndugu wachache, yani ni wale ndugu ambao hawana upendo kabisa, hawapendani, yani wanapenda mtu mwenye kitu. Mtu mwenye kitu ndio unakuta wanamshobokea. Lakini anasema hata ndugu wengi hawajui. Yani anasema ndugu wa babake yani hamjui hata mmoja. Ina maana yule baba alikuja pale kwenye ule mkoa ndo akaanzisha mahusiano hivyo. Tena huyo baba wanasikia alikuja, yani huyo dada ananiambia sasa huyo baba alikuja kwa ajili ya kunani mbao. Yani kuchana mbao. Ndo alikuja wakaanzisha mahusiano, wakawa wamependana hivyo, maisha yanaenda. Basi anasema amekaa na huyo mama, yani anasema yani kuanzia hiyo siku ndo kama yani alikuwa kwenye tanuru la moto, yani anasema alikuwa anapigwa na huyo mama. Anapigwa na huyo mama, huyo baba naye anampiga. Anamwambia Yesu ulisema sasa mama yako amekuamini? Hajakuamini. Yani anasema mfululizo wa kumbaka ukawa unaendelea. Anasema akawa anambaka, anambaka, anambaka. Anasema mpaka akafikisha miaka 13. Alipofikisha miaka 13 akaona yani hali imekuwa mbaya. Mama anampiga. Yani mama amemchukulia kama mke mwenzie. Yani akawa anamwambia hapa hamna kula, yani kuna muda anamwambia hamna kula chakula changu. Wewe ushakuwa mtu mzima. Sio nini yani hivyo sasa. Baada anasema amevumilia mateso, mama yake anamtukana yani mpaka akawa anajiuliza kwani huyu ni mama yangu au ni mama, yani ni mama mwingine, yani ni mama, yani sio ni mama wa kambo. Anasema ni mama yake lakini akawa anamtreat kama yani mama wa kambo. Sasa anasema amekuwa kwa mpaka miaka hiyo 13. Alipofikisha miaka 13 sasa, anasema mama yake akawa kama anataka kumtafutia mchumba. Yaani akawa anasikia fununu fununu fulani, unataka mama yako anakutafutia mchumba, yani uko kwenye vilabu vya pombe ndio stori zako zinaongelewa. Yaani mama yako anakutafutia mwanaume na huyo mwanaume mwenyewe ni fulani, wakawa wamemwambia huyo mwanaume. Mwanaume ni mzee. Yaani mwanaume ni mzee. Huyo mdada anasema alikuwa hata hajamaliza shule yani, ndio yuko darasa la 6 yani. Hajamaliza kabisa shule yani, ndio sasa anataka kusoma lakini ndio hivyo mazingira magumu. Yani anasema yani huyo mama yake alimchukia. Chuki ile ambayo kabisa unaweza kumchukia mke mwenzio. Tena mke mwenzio yule yani si alikuibia mume, si mume akakutelekeza huko na watoto umetaabika, ndo mama yake sasa alivyomchukia. Sasa anasema mjui ndugu hata mmoja. Hata akienda kwa bibi zake, bibi zake hawamwamini. Wanasema wewe pambana na mama yako. Basi anasema hizo fununu fununu za huyo mwanaume, kweli huyo mwanaume ndo sasa naye anajitamba huko kwenye vilabu. Walevi wote, mama mlevi, mwanaume mlevi. Yaani ni huko vijijini ndani ndani, enzi hizo ndani, kiasi kwamba watoto wanaolewa miaka 12. Siku hizi serikali yetu tunamshukuru Mungu imepiga marufuku. Kidogo kuna unafuu, watoto wanakuwa kwa kidogo wanajitambua, wanaolewa na wanaume wanaowapenda. Zamani hiyo huko vijijini, hata huko vijijini kwetu kulikuwa hiyo hamna. Yaani ukichaguliwa mwanaume ndio huyo huyo anakuoa na kuoa. Basi anasema kulikuwa na rafiki yake, yaani mtoto wa jirani, alikuwaga anafanya kazi za ndani huko mjini. Alitorokaga zamani na yeye hiyo tafuta tafuta wanaume, akawa ametoroka, akawa anafanya kazi huko za ndani. Mwisho wa siku yeye alikuwa mkubwa kidogo, akawa ametoboa huko kidogo kidogo, akawa ameolewa olewa huko na mwanaume, akawa anakuja tu kusalimia. Sasa akawa amekuja kusalimia hicho kipindi, ndo akakuta hilo sekeseke la huyo mtoto la kuolewa, sijui ndo akamuiba. Alivyomuiba wakawa amemleta mjini. Kumleta mjini ndo akaanza kufanya fanya kazi za ndani we, amefanya kazi za ndani we, anasaidiwa na huyo msichana, anasema yani msichana hakumtupa kabisa. Yani alimlea kama dada yake yani. Yani kama mdogo wake. Basi anasema amefanya kazi za ndani, mwisho wa siku akawa amepata mwanaume. Huyo mwanaume akawa ameenda kwa huyo mdada, akawa amejitambulisha, yani akamtambulisha kama dada yake, akawa ametoa chochote kitu, huyo msichana anasema akaolewa. Anasema ameishi ishi na mwanaume wake mpaka miaka kama 4. Ashazaa na mtoto, ndo akaenda kijijini kumtembelea mama yake. Anasema alimkuta mama yake amekongoloka, amechoka, lakini mama yake anamtukana, mbwa wewe umekuja kunichukulia mwanaume wangu, umerudi kufanya nini? Si uliondoka? Maraya we kahaba. Sasa mtoto anasema tu alimwachia mama yake tu pesa, pesa akazichukua akazipokea. Akaondoka zake, alimwacha na mwanaume wake. Huyo mwanaume anasema alikufa mwaka jana. Mwaka jana ndio huyo mwanaume alifariki. Alifariki, lakini mama yupo, ila ndo mlevi, mlevi balaa. Anasema babake hajawahi kurudi, Hamjui babake na hajawahi kumuona. Na anasema katika pita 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 zake, hawa wanawake ambao wanafiwa na wanaume wanaachiwa watoto, au hawa wanaume wanaowatelekeza hawa wamama wanawaacha na watoto. Yeye anasema mama huwa hawawapendi watoto wao, hawawasikilizi. Ndio unakuta mtoto anapigwa kama sasa ndo familia yani ya yule mwanaume, labda mwanamke alifiwa akaachwa na watoto, alafu ile familia ya yule mwanaume wakawa wamemnyanyasa nyanyasa huyu mama, huyu mama hasira zote zinahamia kwa watoto, atawapiga, atawachukia. Anasema wamama jamani, kweni na urafiki na watoto wenu. Basi anasema ndio hicho kilichomkuta jamani. Anasema alipitia hiyo hali ilimchosha sana. Yaani ilimuumiza sana mpaka sasa hivi kwenye maisha yake anajitahidi sana watoto wake wasije kupitia hali kama yeye aliyoipitia. Nahisi mmejifunza kitu wa mama. Ukipenda video like jamani, ukiangalia video hadi mwisho like, comment, share. Nawapenda.